The playlist.
Tambwe.
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Army Girl.
Yule girl.
We told you leo tunapiga mastori kibao na First Lady wa WCB, Queen Darleen.
Yo yo.
Ni aje?
Alhamdulillah.
Kizazi?
Ah, kizazi kabisa baba, sijui wewe.
Eh. Umekula miogo mingi sana lakini bado hujashiba. Haujashiba bado.
Ah, bado huwezi kushiba ila ishibishi.
Eh, wenzako wanashiba lakini.
Kweli?
Eh.
Acha bwana.
Eh.
Sema inategemea.
Iko vipi hapo?
Eh.
Inategemea.
Wewe unakula miogo gani hiyo ambayo haishibishi hiyo?
Miogo ambayo inaochimbwa na binadamu na wanakula binadamu kama mimi.
Mm.
Yes.
Lakini haishibishi.
Aishibishe.
Vitu havionekani.
Mambo hayatokei.
Kwani nia yako nini kaka? Mbona sikuelewi?
Miogo mingi. Anyways, karibu sana. Last time ulikuja hapa ndo ulikuja kuitambulisha muhogo, lakini wewe ukiwa kama First Lady wa WCB umefanya ngoma na Vanny Boy, Rayvanny.
Naam. Yes.
Sasa hivi pia nimeona umefanya na Harmonize Mbali, nafanya sawa sana.
Naam.
Lakini mara nyingi watu hawaoni au hawasikii kutoka kwako ukifanya ngoma na Diamond. Inakwama wapi?
Nyimbo zipo lakini unajua kila kitu kinaenda kwa target. Kama hii Mbali nilofanya na Harmonize ina almost karibia miaka 3 ndio imekuja kutoka hivi juzi tu.
Oh.
Kwa hiyo ni kazi ambazo zipo zenye kuishi pia na kila kitu kinakwenda kwa time.
Mm. Mm-hmm.
Mimi si unajua mtu wa time.
Mtu wa time sana. Kwa hata miogo na yenyewe na timing yake.
Mimi naenda kwa target. Leo utanikata leo na muogo leo.
So time yake ni lini hii collab yako na Diamond?
Itakapofikia wakati basi inshallah kwa sababu sasa hivi pia wasanii wengi wa Wasafi na wenyewe wametoa sana kazi na Diamond kipindi ambacho yeye alikuwa amepumzika kutoa nyimbo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wengi walipata nafasi hiyo ya kutoa hizo kazi. Kwa tena sasa hizi nikitoa tutakuwa kuna tunasubiri kidogo poe poe tutakuja kuwavuruga.
Oh yeah. Eh. Hapo hapo Diamond aliwahi kutoa ngoma ya Nitarejea zamani kidogo.
No.
Ukisikiliza ile ngoma na jinsi ilivyo na ngoma yako ya hii ambayo umefanya na Harmonize ya Mbali, kama vile kuna kinyume chake cha hizi story. Hii anasema nitarejea, nitarejea, hii ya kwako ni Mbali. Inahusiana hivyo hivyo mapenzi ya mbali and stuff like that. Ni kama muendelezo wa ile idea au ilikuwaje mpaka story ya Mbali ikapatikana?
Do, alafu wewe amini, yani wewe ndo kama unanisanua sasa hivi.
Mm.
Kabisa. Yani kabisa, yani wewe ndo kama unanisanua.
Mm.
Actually ile nyimbo nilikuwa niko katika mahusiano ya mbali.
Mm.
Kwa hiyo ilikuja tu from nowhere nikajaribu kuifanya.
Mm-hmm.
Raiza akaniambia, kwa style hii wewe kuandika wewe uwezi.
Mm. Mm.
Yaani fanya mambo yako yote mwenye style hizi mtafute Maromboso.
Mm. Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo na mimi kweli napenda sana kufuata ushauri. Nikampigia simu Maromboso na kipindi kile ndio Maromboso alikuwa wao kule ya moto tayari wesha brabra fulani hivi, yes.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nilipompigia, mimi sister niko idle tu, niko nyumbani hivi na hivi, nikamwambia basi poa, chukua ndinga uje.
Mm.
Akaja pale ofisini. Kwa hiyo alivyokuja ndo kama safari yake pia ndo ilikuwa imeanzia pale moja kwa moja na kuja kusainiwa mpaka Wasafi kabisa.
Yeah. Mm-hmm.
Yes.
Oh yeah, kwa hiyo katika part ambazo umeimba ni Mbosso ndo ambaye ameandika.
Kuna kuanzia verse ya pili.
Mm-hmm. Oh yeah.
Yes, ameandika Mbosso.
Unasema inakuhusu wewe, yani ulikuwa na hiyo situation ya mahusiano ya mbali.
Of course nilikuwa na mahusiano mbali, mtu wangu ambaye alikuwa alikuwa hapa Dar, then akaja kuhamishwa sehemu nyingine kikazi.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa yani hivyo.
Mm. Mm.
Akarudi akakuta tayari una mtu mwingine.
No, hakukuta na mtu mwingine, lakini maisha tu baadaye alipokwenda kila mtu akawa na maisha yake. Lakini ile ilivyokuwa kwa upande wangu mimi ndio ilikuwa kwa upande wake wewe kwenye upande wa video ukiangalia.
Na zake. Mm. Pale mwishoni pale.
Ehe, yani ule ni upande wa mwanaume. Kwa hiyo mimi nikaichukua upande wa mwanamke kwamba ni ana familia yake na ana watoto hivyo, kwa hiyo maisha kama yameisha hivyo.
Na ni kweli kabisa. Eh. Okay, ambapo pale ndo Harmonize anaonekana yuko na Lava Lava. Hapo mambo yameshakuwa mazuri sasa, kala suti ya kizazi, anakuja achukue mke, anakuta tayari kuna mtoto
Yani ehe.
Na miogo ishaliwa.
na muogo umeshashibisha.
Lakini sasa upande ule alikuwa kwa mwanaume kwamba mwanaume alikuwa na maisha yake, ana mke na ana mtoto, ndo anakuja kugundua hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo ndo kawa iko
Biashara ime.
Hiyo kwenye story yako sasa ya uhalisia.
ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilibidi tuibadilishe ili
Okay.
Mhm.
hata kama akiniona sio, yani huyu mwanamke Mswahili huyu kanichota.
Mpaka ameniimbia.
Kanichota kabisa, unanielewa sio?
Kali hiyo.
Yeah.
Yes.
Oh yeah. Kwa hiyo wewe ulikuwa pia unatamani labda ungerudi kwa jinsi kama kinyume chake ilivyokuwa kwenye video. Harmonize ndo alikufuata wewe kwenye video ambao ni kinyume na story ya kweli.
Story yangu, yes.
So story ya kweli ni kwamba wewe ulikuwa unatamani urudi bado kwa jamaa ukakuta na familia.
Kiukweli of course, yani Iko hivyo, unajua mtu ambaye alikuwa yuko katika moyo wako na hautegemei kwamba kutakuwa kuna tatizo lolote na nini. Lakini mwisho wa siku baadaye inapokuja kugeuka na kwa hivyo, huwezi pia hata kurudi. Kwa sababu hata kusema uongee naye msovu, mnasolve nini wakati tayari mtu ameshaamua kumove na maisha yake mengine.
Yeah.
Kwa hiyo, family life bora liende. Yes.
Okay.
Lakini last time hapo ulipokuja ulisema Diamond wewe ndio ulishauri aoe wake zaidi ya mmoja. Wewe ukutamani wewe mke wa pili?
Ngoja nikwambie kitu kilichokuwepo. Mahusiano na ndoa vitu viwili tofauti. Wallahi ladhim na hapa. Mimi nikiolewa, mume akipata kunioa mimi bahati, kanioa mimi. Atakapokuja kuniambia nahitaji kuongeza mke, wallahi ladhim namkubalia. Kwa sababu hata ukisema usimkubalie, ataendelea kuzini dhambi unapata wewe.
Kizazi kabisa.
Kwa mimi kilo kama naweza kutembea na mwanaume ambaye anadili na wanawake zaidi ya 4 5 na najua inishinde kwamba mke kabisa mwenzangu kwamba tuko tuna kwa nini sasa inishinde? Au muda mwingine unatembea na mtu unajua kabisa ana mtu wake, unaenda kutembea naye na unajua na unavumilia, unashindwa kuwa mke.
Na unajua ambaye unafahamiana naye nani?
Baba mnafahamiana naye tena ni mimi sina stress. Mimi nazaa kazi yangu nampelekea analea watoto. Au yeye anazaa kazi yangu mimi nalea watoto.
Wewe unakula bata.
Hivyo tu.
Mnasaidiana.
Mbona maisha yanaenda? Yaani mimi wallahi kila siku nasema mimi napenda sana lakini sitakuwa na wivu kwa mpenzi wangu kwa sababu napenda achague kile kitu anachokihitaji ili awe yeye na amani na mimi niwe na amani pia. Lakini sio we hey, mimi siwezi, sikubali.
Kizazi kabisa.
Vile unavyosema ukubali ndio unazidi kutengeneza, ndio unazidi kutengeneza yule mwanaume kwa mke wangu mimi mkorofi bwana, wanawake hapendi.
So moyo wanao wachache sana. Mm.
Akisha wewe ukijua tu kwamba anatoka na fulani, mume wangu nasikia unatembea na mtu fulani. Ah, sitembei naye mimi. Kwa nzuri tu.
Mm. Mm.
Anabadilisha na kutafuta mwingine. Maradhi mengi, matatizo mengi.
Yeah.
Mume wangu unatembea na fulani vipi? Muoe basi tujijue kwamba tuko wote.
Mm.
Hivyo.
Unatoa visa yani.
Unatoa visa lakini mwisho wa siku mwenyewe ataona mimi mke wangu jamani. Akisikia tu na mwanamke atasikia oa.
Mm.
Ai, ngoja nitulie hawa wananitosha. Ndio inavyokuaga hivyo.
Nasema hiyo kali.
Kali sana.
Kali ya.
Katika video zako zote ambazo zipo katika channel yako ya YouTube, Touch mpaka sasa hivi ndio ambayo inaongoza kuwa na views za kutosha. Ina views 1,400,000, 1.4. Nitakufilisi ina views 1,000,000. Hizi zote hizi Touch pamoja na Nitakufilisi zimepata hizi views ndani ya mwaka mmoja. Wakati video yako ya Mbali ambayo umefanya na Harmonize ambayo yenyewe ina kama wiki ina views 1,200,000, 1.2 within a week, na bado ilifanya vizuri sana hata katika trending and stuff like that. Hizi Touch pamoja na Nitakufilisi mwaka mmoja views 1,000,000. Mbali wiki moja views 1,000,000. Harmonize amehusika hapo, ndio maana unadhani hii imeweza kuja na speed kubwa kiasi hiki.
Of course Harmonize amehusika kwa asilimia moja ama nyingine kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, tukubali tukatae. Ni msanii mkubwa, ukimtoa Diamond, Harmonize, unanielewa. Na pia kingine watu walimisi style yangu ambayo nilikuwa nikifanya zamani, yule Queen Darleen wawajua, walikuwa pia wanamhitaji. Na ukiangalia pia video na ukubwa wake wa video na uhusika ndani ya ile video, kuna vitu ambavyo vinajikuta mtu tu vinamshika mwenyewe, anajikuta hey, nyimbo atarudia zaidi ya mara 4 mara 5. Lakini nitakufirisi, kama nitakufirisi nimeimba hususan kupitia wanawake kwamba jamani tuwaleni sasa wanaume. Of course lazima pale nilikuwa nimebagua mashabiki. Huyu naye huyu anafundisha wanawake zetu vibaya, unanielewa sijui. Yes. Na kwenye Touch nimezungumzia sana mapenzi. Kwa hiyo ile unashika kwa mwanamke na mwanaume pia. Unanielewa? Na pia vile vile tukiangalia kwamba mimi ni msanii wa zamani.
Yeah.
Yes, mimi ni msanii wa zamani. Mimi nilikuwa sawa YouTube, yani mimi sina habari ujue. Yani kwamba hela iingie sawa, hela isiingie sawa, yani mimi ni madi nione watu wanione wafanye hivyo, unanielewa? Lakini kila siku mfumo unavyokwenda na sehemu ambayo nilipo na najua sasa nini maana ya hizi kutumia social network, najua nini maana ya kuweka kazi kwenye YouTube na vitu vingine kama hivyo. Mimi ukiangalia kuna nyimbo zingine za kwangu nimefanya zamani hata YouTube hazipo, hata ukizitafuta sasa hivi uzikuti. Na mimi mwenyewe pia sina na sijui nitaipata wapi.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kazi zilikuwa zamani zinapotea tu, lakini sasa hivi vitu vipo.
Oh yeah.
Yani kama hivi nakuja nashutiwa hapa, unanielewa? Baada ya muda unavikuta vitu vipo, nimejisikia sasa nakaa nabofya najiangalia.
Vitu vipo duniani, yeah. Duniani.
Unanielewa sijui.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sasa hiyo pia ni moja ya kujua yes, natakiwa kukaza buti zaidi. Mimi nilikuwa naona wenzangu wanachanganyikiwa, haijatimiza milioni.
Mtu
Milioni bwana inaingia hela bwana.
kama kiasi gani imeingia sasa hivi?
Imeingia hela bwana. Unanielewa sio?
That means unakubaliana na comment ya Esma kwenye post yako ya Juni 4.
Of course, of course.
Baada ya kwamba anamshukuru Harmonize kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kwa Queen Darleen.
Yes, of course, of course. Kwa sababu gani unajua? Mimi ile ni mimi msanii na usitegemee eti kufanya korabo na mtu eti kwamba mtu eti wewe mfunike. Basi ungefanya mwenyewe. Lakini unapofanya kazi na msanii mwingine unategemea kwamba yule msanii afanye kitu kikubwa zaidi ili nyimbo yako izidi kusogea. Mimi siwezi eti kufanya kazi na mtu eti nyimbo yangu eti iwe chini, ha?
Oh, yeah.
Na wazimu. Ni kitu ambacho kinini hakiwezekani hata siku moja.
Yeah.
Na wewe kama msanii mzuri na unajijua kabisa unataka kufika sehemu nyingine, unapotoa nyimbo usitegemee tu kwamba kila siku utabaki hapo hapo.
Yeah.
Unanielewa? Hii nyimbo imenifanya niwe mwingine tena, niwe mtu mwingine tofauti kabisa. Hata kazi zangu nilizokuwa nazo najifikiria, Mungu wangu, natoa nini? Na ikiwa nyimbo ina miaka 3 nimefanya, unanielewa sijui. Kwa hiyo sasa inazidi kunipa changamoto na nazidi kufanya vitu vikubwa zaidi, kwamba kwenda studio kutengeneza nyimbo zingine kali zaidi.
Oh yeah.
Mwanzo nilikuwa naamini kwamba na nyimbo kali bwana, zikitoka hizi zitakuwa tali. Lakini ile iliyokuja kutoka ambao bana tutoe tu nyimbo imekaa sana siku nyingi, acha iende. Imekuja kufanya vizuri kuliko ambacho hata nilichokuwa nakitegemea, wala hata Harmonize mwenyewe. Yani kifupi wote hatukutegemea kama ni nyimbo ingekuwa kubwa kiasi hicho.
Oh yeah.
Unanielewa sijui. Lakini mwisho wa siku kwamba msanii kama msanii usifanye tu korabo kwa kuamua unafanya kazi na korabo na mtu msanii utoe nyimbo maisha yaende. Hakuna hayo.
Oh,
Sasa hivi
Oh yeah.
yeah.
unafanya kazi ukitegemea kwamba lazima kitu chako kiende.
Oh, okay.
Kwa hiyo nawashauri wasanii wenzangu, ukitaka kufanya kazi bwana, garamika kwa msanii yoyote mkubwa, lakini unajua ni nini unachokifanya.
Oh yeah.
Target zako.
Yes.
So hizi views milioni 1 zimekulipa?
Of course zimelipa, zimelipa.
Kama kiasi gani?
Zimelipa bwana. Wewe unajua.
Katika hiyo mambo ya video yako kuwa imetrend sana YouTube, of course imekaa trending namba 1 kwa siku kama 4 hivi Tanzania, then ikahit trending Kenya ikiwa nafasi ya 3.
Yes.
Katika hizi post ambazo ulikuwa ukizishare katika Instagram, RJ the DJ Romy Jones akasema Diamond anakuja kuichukua hiyo nafasi hapo ya trending.
Naam. Naam. Yes.
Alikuwa anazungumzia Diamond akitoa hii video ya na Fally Ipupa.
Diamond akitoa, yeah. Yes.
So ulipiga naye story labda kama aicheleweshe hivi kidogo.
Hapana, tunapewaga siku 4 kwa 5. Ndio maana hata nyumba yangu umeona imekaa siku 4 kwa 5. Anatoa mtu mwingine siku 4 kwa 5.
Hiyo ni formula hiyo.
Ilikuwa mwezi sijui nini, sasa tumeona muda unazidi kwenda, alafu watu wanahitaji kupata kazi zetu, unanielewa. Kwa hiyo sasa hivi tunapewa siku 4 kwa 5. Kwa hiyo muda wowote, time yoyote utasikia mtu mwingine naye anadondosha kazi, usishangae. Una kama umeona kwamba Diamond alivyotoa ama akaja akaachia kazi yake nyingine na alofanya na Dully Sykes. Kwa hiyo ni hivyo, gap sasa hivi ni wiki tu. Kwa wiki tu, kwa wiki biashara imekwisha, wiki biashara imekwisha, yes.
Wiki biashara imeisha. Kizazi sana.
Yeah.
Okay. Tukizungumzia msimu wa Eid, sikukuu zilizopita, kwa upande wa timu nzima ya WCB, kila msanii wa WCB niseme alikuwa na show yake mikoa tofauti.
No. Yes.
Diamond alikuwa Kahama, Harmonize alikuwa Mtwara, Rayvanny alikuwa Dar Live, Mbosso akawa Tanga, Lava Lava akaenda Kigoma.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Lakini Queen Darleen ndo msanii pekee wa WCB ambaye hakuwa na show ya kwake peke yake, lakini badala yake akaungana na Harmonize pamoja na wasanii wengine kwenda Mtwara.
Yes. Yes.
Ni kwamba mpaka sasa hivi pamoja na ukongwe ambao umezungumzia umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, bado management yako haikuamini kukupa mkoa wako mwenyewe kwenda kufanya show, na ndio maana labda wengine wote wameenda kwenye mikoa yao tofauti na wewe ukaamua kuungana na Harmonize.
No. No, hapana. Mimi na Harmonize toka Harmonize ameanza zile Harmonize, nilikuwa niko naye toka mwaka juzi. Kwa hiyo ile ni kitu kama bond ambayo tuko nayo mimi na yeye, kwamba kila anachokifanya tunakuwa tunafanya wote kwenye zile Amo Tour, Harmonize zote tunakuwa tunafanya pamoja.
Na okay.
Yes. Na mwanzo tulianza kufanya bila kuwa na udhamini, bila na kuwa na kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa zaidi. Akaniambia kwamba achana na hizo show. Hebu twende tumalizie kazi yetu ambayo tulikuwa tumeanza nayo.
Na okay.
Nikamwambia sawa, haina shida. Yes, ndio tukaendelea.
Na okay. Again pia kwenye posti yako ya kama siku 6 hivi zilizopita kuhusiana na hizo show ambazo walikuwa wanafanya, uliweza kuposti feedback ya shows ambazo walifanya Diamond, Harmonize, Mbosso pamoja na Rayvanny, lakini hakuwepo Lava Lava ambaye alikuwa na show Kigoma.
Naam.
Na by the way comments nyingi pale zilizokuwa zimeshuka pale chini walikuwa wanauliza mbona hatuoni show ya Harmonize, I mean ya Lava Lava.
Lava Lava alichelewa kupost show zake. Lava Lava nakumbuka baada ya siku ya 3 sijui ndo akaanza yeye mwenyewe kupost zile show zake.
No, okay.
Lakini cover kila kitu nilikuwa naweka.
So haikuwa ni kwa sababu ni watu ambao mko management moja, zile picha ambazo zilikuwa zimepostiwa za shows kujaa na nini zingeweza kuwekwa kwa pamoja, kwa sababu watu wakapigia mstari labda Lava Lava ametengwa upande wake au labda huenda show yake haikujaza kama zilivyokuwa zimejaza nyingine?
Lava Lava yeye alichelewa kuachia picha. Kama wewe mwenyewe msanii ukiwa unachelewesha vitu vyako wakati time hiyo watu ndio wanahitaji kupost, lazima wewe mwenyewe utakuwa kidogo uko nyuma. Alikuja kuposti siku ya tatu ndio anakuja kuposti show yake, na alijaza tu vizuri mashallah. Lakini kaja kuposti siku ya tatu ikiwa tayari zile watu tayari wanamshamsha, washatengeneza zile pictures na nini na nini na nini. Kwa hiyo kidogo ilikuwa imemkosa. Hapo nafikiri safari nyingine Lava Lava atachangamsha kichwa. Yes.
Kizazi kabisa. Zimetoka ngoma kama mbili hivi faster faster kwako.
Naam.
Kabla ya Mbali ilianza Twawire, na kama umeongea vizuri hapa, kama mnapeana tu gap ya wiki sasa hivi and stuff like that. Ukisikiliza vizuri hii ngoma yako ya Twawire, dakika ya kwanza sekunde ya 56 kuna sauti nasikika kama ya simu hivi, unaongea halo babu, basi ndo hivyo, maana miaka 10 sasa inakwenda, anaenda anarudi.
Naam. Naam.
Mimi nachotaka kitu kimoja tu, ikiwezekana familia yake yote impende, nipate nyumba na ndoa pia.
Naam.
Hizi ndio kama zile voice note zilizowahi kuvuja zikidaiwa ni za Hamisa Mobetto akitaka nyumba na ndoa na familia ya Diamond impende.
Kweli?
Ndo story iko hivyo. Hii ni dakika ya kwanza sekunde 56. Kwa nini umeitumia hii hapa hii? Ni kama vile unamchana Mobetto hivi.
Ano, sio kumchana. Unajua katika maisha kuna kuwaga na vitu na challenge pia, na katika mziki kuna uhalisia wa maisha ya mtu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vipo, vimesemekana, vimesikika pia. Kwa hiyo sio mbaya ikiwa mimi nazungumzia pia kuhusu mambo ya kishirikina na kumweka Mungu mbele pia, kwamba hata kama kuna mtu anafikiria kwamba huyu mtu mchawi, huyu anafikiria nini, lakini wewe mweke Mungu tu namba moja. Wewe mshtakie Mungu tu, kila kitu kinakwenda sawa. Unanielewa? Kwa sababu dunia ya sasa, sikudanganye mtu, hakuna mtu asiyefanya shirki. Kila mtu anafanya shirki. Mimi mwenyewe kabla kuja huku nimeoga, ili ukija uniulize maswali ambayo yanaeleweka. Unanielewa sijui? Yaani hapo saizi, yani wewe huwezi kuniuliza maswali yale ajabu ajabu, huwezi kuniuliza, tayari nishakutengeneza. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo vipo, yani vipo tu. Kwa hiyo kutumia hiyo sio kitu kibaya wala sio tatizo, na nilikuwa najaribu kuitafuta kabisa kama ile sauti ningeweza kuipata ya simu ningeweza kutumia, ingekuwa nzuri zaidi nafikiri.
Lakini ulikuwa unazungumzia hiyo issue. Ulikuwa unazungumzia hiyo issue ilivyotokea.
Nilinukuu.
Okay.
Sio kuzungumzia, nilijaribu kunukuu vile vitu ambavyo vinavyoongeleka mle ndani.
Ni kama inaonekana Queen Darleen amekuwa anamuattack kwa namna moja ama nyingine mara kadhaa Hamisa Mobetto kwenye ngoma zake. Ni kwamba kuna issue yoyote ilishawahi kutokea kati yenu? Kwa sababu ukiachana na hiyo kumwattack, katika wote ambao wamepita, labda niseme kwa Diamond, Hamisa ndo mara nyingi ameonekana hakubaliki kabisa kwa Queen Darleen.
Hata siku moja.
Na ndio maana hata kwenye last interview ulisema kabisa kwa herufi kubwa, hapana Diamond kumwoa Hamisa.
Hata siku moja. Unajua kitu kilichokuwepo, mimi kwanza Hamisa ananiheshimu sana sana, nashukuru Mungu ananiheshimu sana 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 sana. Yaani nisiongee sijui nini sijui nini. Mimi Hamisa ananiheshimu, sijawahi kugombana naye, sijawahi kuwa na tatizo lolote, lakini kama nilivyosema tunajaribu kufanya kazi ya kisanaa, unanielewa? Katika kazi ya kisanaa kuna uhalisia ambao lazima uchukue. Of course kama kwenye muogo nilizungumzia ni kweli, si kwani uongo, kila mtu alikuwa anajua Hamisa na Zari alikuwa anapeana vijembe Instagram, unanielewa? Yes. Ikaja kwamba Wema na Uwoya pia na yenyewe kuhusu masuala dogo janja na nini na nini, kukaa kidogo kuna maneno maneno, lakini wakaja kwa solve wenyewe. Kwa hiyo unasikia usikiaga Uwoya, Madam Hero gombana bla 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 hivyo, unanielewa? Kwa hiyo ni vitu huwaga mara nyingi napenda kufanya kazi zangu vitu ambavyo pia vimefanyika, watu pia wanavijua, ili kuleta picha kamili, kwa sababu nyimbo zangu zinakuwa zina mafumbo kidogo. Unanielewa sijui? Yes.
Kizazi kabisa. Hapa katikati hapa zimeonekana una post sana picha za Joe Maker.
Naam. Naam.
Yeah, na watu wanakuwa hawaelewi ukaribu wako na Joe Maker ni nini. Ndio mwana amekaa.
Jamaica mdogo wangu anafanya naye kazi sana. Yeye Jamaica pamoja na nani amba anaitwa nani yule? Nani? Nani? Konki. Konki anaitwa nani? Sio anajisaidia. Unanielewa nini?
Mmeenda Dodoma mnashikana mikono lakini nini udogo huo.
Yes, kwani kushika mikono mimi nimekuja hapa shehe wangu, nimekusalimia tena nimekukumbatia kabisa. Ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nawe tunahusiana.
Lakini ile picha inaongea sana kuliko hata hii salamu ya hapa studio.
Kweli?
Ile ya Joe Maker ile.
Apia.
Ile ya kizazi sana ile.
Apia.
Dodoma ile.
Apia.
Jamaica mimi ni mdogo wangu na nafanya naye sana kazi, sana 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 sana. Na tunasapotiana katika na moja ama nyingine. Unajua mimi lazima mtu azungumze hivyo kwa sababu mimi mpenzi wangu hamjui. Kila siku nakwambia mimi mpenzi wangu hamjui. Kwa hiyo kama hamjui mpenzi wangu, mimi lazima, yani mimi hata wewe nikionekana naye mara mbili tu. Yaani barabarani tunatembea au nimepost picha mara mbili tu, wewe mwenyewe utakuja kuniambia mke wako unagombana naye. Unanielewa? Kwa hiyo iko hivyo. Yaani yote hiyo inakuja kwa sababu mtu wangu hamjui. Yaani mimi napenda kuambia tu ndugu zangu, mashabiki zangu, naombeni dua, inshallah mtakuja mtamjua pale atakapokuja kwamba nafsi yake ikaridhia kutaka kwenye swala zima la ndoa, basi inshallah shemeji yenu mtamjua. Lakini kubabatizia kila mtu sio vizuri, tena nantia sifa ya uni wakati mimi siko hivyo.
Oh yeah. Sawa, ukiwa kama mwanafamilia, zimetoka story hapa katikati kama vile Tanasha ana ujauzito ameshajaa tayari, mnategemea uncle. Kama mwanafamilia, hiyo ndio ilikuwa sababu labda ya ndoa kuchelewa and stuff like that?
Sijui kwa kweli, mimi sijui chochote kuhusu nini hiyo. Na nilio sijui habari zake.
Hujaona kile kivideo kile?
A video nimeona, lakini hizo nini mimi sijui mwenzio.
Kwa hujaambiwa hata, maana wewe ni msiri mkubwa sana wa Diamond.
Sikia nikwambie.
Kitumbo kile.
Mbona unanijaza maneno? Unanijaza.
Awe ni msiri mkubwa sana wa Chibu.
Hamna, wallahi lazima mimi sijui. Mimi sijui. Na kama ni mimba, si tupo. Mimba siku zote mimi naambia inarudi.
Ndani.
Mimba inaenda mbele. Kwa hiyo kama ni mimba, tutaona, na ni kama kweli mimba basi inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Azae tupate kumuona anko.
Kizazi kabisa.
Kama anko, kama shangazi. Si hatuwezi kukataa, alafu binadamu, alafu si familia tuko wachache, unanielewa sijui. Kwa hiyo family life tu.
Kwa hiyo inabidi
Mwenyezi Mungu kaeka tujazane, basi tujazaneni tu.
East Africa.
Kama ndo majaliwa, unajua kila kitu. Kila kitu kinakwenda kwa majaliwa ya Allah. Kwa hiyo kama amejaliwa kupata mtoto, basi inshallah pia hata ndoa itanukia pia.
Oh yeah.
Yes.
Oh yeah.
Inadaiwa pia kuna shemeji yako mwingine Rwanda.
Bwacha bwana.
Inadaiwa pia. Unamjua?
Hizo hayo madai.
Shemeji yake au wifi? Wifi yake.
Ndio huyo huyo.
Hayo madai tu.
Huyo kishapita kabisa kwa.
Unajua ngoja nikwambie. Unajua madai yanapokuwa yanakuaje? Hata wewe hapo. Unanielewa? Mimi nishasikia wewe. Unanielewa sijui?
Haiwezi kutokea kabisa.
Futa kauli.
Haiwezi kutokea vipi sasa?
Yaani hiyo haipo kabisa.
Futa kauli.
Mimi ndo nakwambia.
Futa kauli.
Linakufa jitu.
Yaani hapo ndo kushoto kabisa.
Yaani wewe na yaani wewe umekufa pale. Unanielewa?
Ah.
Ukimwona ukifika pale mwanamke ukanamwangalia vibaya vile.
Kweli umetoka umenuia huko.
Ukimwangalia
Na kweli umenuia. Umefanya shirki. Ah.
usijaribu kumwangalia vibaya Tambwe. Ukimwangalia anavaa miwani hapo anakupiga jicho lake moja hivi. Ukimwangalia tu kimahaba Tambwe inakula kwako. Unaona mtoto anavyocheka. Hawa wana kitu hawa. Sio watu wazuri hawa. Umeona?
Yaani hapo kushoto kabisa. Kinondoni anajua ndo maana.
Alafu kainamisha kichwa.
Kinondoni ananisamee.
Litakufa jitu.
Queen, kuna siri gani kati yako na bleach? Ukiona Queen Darleen hajanyoa, hajaweka bleach, basi atasuka nywele zenye rangi ya bleach, atavaa nywele yenye rangi ya bleach. Kuna siri gani kati ya hiyo rangi na Queen Darleen?
Hapa ni tukizungumzia hizi nywele, hii ndo ni brand yenyewe. Unanielewa? Queen Darleen akitoka akienda sehemu yote na nywele nyeusi unaweza usimjue. Unanielewa? Na ndio maana hata sehemu zingine nikitoka huwa navaaga nywele zangu nyeusi, nafanya mambo yangu, na mimi napenda mambo ya kujidai, kudamishi, mimi napenda vibao kata, sijui nini zile napenda. Kwa hiyo nikiwa katika sehemu zangu zile muda huo nakuwa tayari natandika vitu vyangu vyeusi, huwezi nijua pale nakuwa yuko mwana Hawa Abdul Juma.
Hiyo wasikutambue. Oh yeah.
Unanielewa? Lakini brand ya watu ya WCB tayari nimeshaificha. Ila nitakapokuwa sehemu nyingine basi natoa nywele zangu na nakuwa moja kwa moja kwamba mtu akimwona yule Darleen.
Queen Darleen.
Yes.
No, okay.
Umesema brand ya watu ya WCB unakuwa umeificha. So ina maana kuna namna ambavyo mnapangiwa the look na kila kitu.
Of course, of course. Lazima kuna mionekano muda mwingine unatakiwa, wanasema kujiongeza. Kwa hiyo katika moja ya miongozeko ni lazima kwanza ujitambue kwenye mavazi, ujitambue kwenye muonekano wa nywele. Ndio maana unaona kila mtu anajaribu kubadilika kufanya vitu vyake tofauti. Mbosso aliingia kwamba yeye mtu wa vitenge tu, wa vitenge, mtu kwamba jamani utatuua, badilisha vitenge. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kupinduka. Kwa hiyo kila siku tunajaribu tukifanya vikao tunajaribu kusisitiziwa kuhusu kutengeneza brand ya msanii.
Oh yeah.
Nice.
Kizazi kabisa. Video yako ya Muhogo ilikuwa na miezi, actually miezi miwili, ina views 331,000.
No.
Hii ambali imekuja imehit sana, na umesema umerudi kwa Queen Darleen yule ambaye watu walikuwa wamemiss and stuff like that.
Ndio.
Na ndio maana labda hata Twawire haina video Kwa sababu labda ulivyojaribu kwenye trap kwenye muogo ukaona usitoe Twawire kwa sababu Twawire yenyewe ina kama trap pia, lakini ukaona kama watu umewaleta sehemu ya mbali kuliko yule ambaye umemzoea, ndio maana umeona uachane na video ya Twawire uje na video ya mbali.
Ni kweli hii zilikuwa zinatakiwa zitoke zote mbili, lakini mwisho siku tukaona kwamba ukija kufanya hivyo, kwa sababu kwanza nilikuwa akili yangu yote ilikuwa iko kwenye Tawile yote, unanielewa?
Ndio umewekeza hapo.
Na mtu ukimsikilizisha Tawile, ukimsikilizisha nambari akamwambia hii kama inatisha hii. Wengi unajua wanapenda hip hop eh? Wanapenda hizo trap hizo, wengi wanapenda. Kwa hiyo hii na yenyewe pia kali. Kwa hiyo ni mtu anasifia hii afu anakuambia yenyewe hii kali. Ukishatoka kusikilizisha audio, ukija kumuonyesha video, mtu anakuja anakufia pale kwenye mbali.
Kwenye mbali.
Hii bwana kiboko. Hii kiboko. Kwa hiyo nikaona sasa tunafanyaje hivi?
Mashine hiyo.
Acha kwanza nianze na Tawile ili ipate nafasi.
Oh yeah.
Unajua nyimbo za vile ukitaka kujua thamani ya zile nyimbo fanya show.
Yeah.
Hasa ya uwanjani ndio utajua nini maana ile nyimbo.
Inavyoamka huko.
Unanielewa? Kwa hiyo tukaipa muda, na ni kweli nimejaribu kwenda kufanya Idi, nimeona mwamko wa watu walivyokuwa wakiitikia Tawile na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes.
Kizazi sana.
Naam.
Queen Darleen haonekani sana kufanya kolabo na wasanii nje ya WCB. Hiyo ilikuwa ni zamani sana, lakini hivi karibuni hapa katikati haipo hiyo. Leo umekuja studio na Amber, kuna kolabo, na kwa nini mara nyingi pia haufanyi kolabo na wasanii wengine?
Amba mdogo wangu ambaye niko naye muda mwingi, tunashinda wote, tunakaa wote, tunafanya kazi pamoja. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi kutakuwa kuna kazi ambayo tutafanya mimi na yeye.
Na by the way, Amber Lulu ni moja kati ya wasanii ambao wana wish sana kuingia WCB.
Yeah, ni kweli.
Ameshaongea mara kadhaa hata hapa kwenye The Playlist.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Wewe ni mshikaji wake wa karibu. Ni member ambaye uko WCB na kuna undugu pia na mmiliki wa WCB.
Ni kweli. No. No.
Ushawahi kufanya mpango huo wa Amber kuweza kuingia WCB?
Kiukweli lisiwe mnafiki, na yeye mwenyewe yuko hapa, sijawahi kufanya hicho kitu. Sijitie kwa sababu eti mwenyewe yupo, oh, sijui nitafanya, sijui nini. Mimi ananijua. Yaani mimi maniga sio mnafiki. Uongo, kicha wangu.
Hajawahi kuchana.
Si tuko real, si tuko real.
Hajawahi kuchana hicho kitu.
Ana wish kwa sababu ni mtu ambaye anaitafuta management inayoeleweka, na nampenda Amba kwa sababu anajituma. Mimi muda mwingine anakuwa anachoka, narudi usiku, yeye ananifuata, tukipanga labda saa 7 tunaenda zetu studio, yani saa 6:30 yuko pale nyumbani tu ananiamsha na nini, tunaenda zetu studio. Ni mtu ambaye anajituma na nina imani kwamba akipata watu wa kukaa naye chini kufanya nao kazi, basi atakuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania.
I like that.
Okay.
Yes.
Kutokufanya na wasanii wengine kolabo, kuna vitu vinatokea.
Kutokufanya na wasanii wengine korabo tunashindana vitu, kuna kitu kimoja ama viwili katika kufanya kazi. Unajua sisi katika kufanya kazi kuna vitu ambavyo lazima tukubaliane kama kampuni. Sisi tuna kanuni zetu na masharti yetu pia. Tufanya kazi kwa msanii lazima nyimbo iwe chini yangu mimi. Sijui unanielewa?
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo tutakapofanya korabo mimi na wewe lazima nyimbo iwe chini yangu mimi.
No, okay.
Kwamba nagharamia video nini kila kitu.
Hata kama ni mimi ndo nimekushirikisha.
Ila unaruhusiwa kufanya kwenye show. Kama umenishirikisha wewe unalipa. Yes. Kwa hiyo nafikiri hiyo inakuja wengine kuwabana katika ulipaji kwa msanii.
Okay.
Yeah.
So terms ndo zinakaa hivyo.
Tuendelee kusapotiana. Ukimya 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 ukimya, naona saizi sasa naanza kuarizisha na kusema kule kubeba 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 pia na kutapungua, kwa sababu hakuna mtu anayefanya kazi bila jitihada yake binafsi.
Yeah.
Nahangaika, najitahidi kufanya kazi. Kwa hiyo waendelee kunisupport pia.
Kizazi sana. Guys, we're signing out na First Lady wa WCB, mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl.
The Playlist.